Kota katika chama cha UDA na kuahirishwa kwa chaguzi za uongozi wake, Rais William Ruto amemwagiza naibu wake Rigathi Gachagua kuongoza mazungumzo ya kutuliza joto la kisiasa ili kusuluhisha mzozo huo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo, wandani wa mwaniaji wa wenyekiti katika kaunti ya Nairobi James Gakuya sasa wamedai kuwa kuahirishwa kwa chaguzi hizo ni njama ya kubadili matokeo dhidi yake.
Kufuatia agizo la mahakama ya mizozo na vyama vya kisiasa, bodi ya kitaifa ya uchaguzi ya chama cha UDA inayoongozwa na mwenyekiti Anthony Mwaura imesimamisha uchaguzi wa kaunti ya Nairobi uliokuwa umepangwa kufanyika Jumatatu. Taarifa hiyo imezua tumbo joto miongoni mwa wafuasi wanayemezea kiti cha wenyekiti wa Nairobi James Gakuya, wanaosema ni njama ya kupanga matokeo dhidi ya mpinzani wake wa karibu Gavana Johnson Sakaja.
Na wako na uoga wa hii uchaguzi kwa sababu hawana delegates. Tukiwa na 248 delegates, wao wako na 92 delegates. Wana uoga.
Gakuya ambaye alikutana na takriban wajumbe 200 katika uwanja wa Kasarani wiki jana, amesema hataruhusu maelewano yoyote ila tu zoezi la uchaguzi kufanywa kwa njia ya haki na kidemokrasia. Kufutiliwa mbali kwa uchaguzi wa kaunti kunajiri saa chache tu baada ya bodi ya uchaguzi kufanya mkutano na pande zote mbili katika juhudi za kutuliza joto la kisiasa. Kwenye mkutano wa ghafla na kinara wa chama Rais William Ruto hapo jana usiku, naibu rais Rigathi Gachagua ameripotiwa kupewa jukumu la kuunganisha viongozi wote wenye mzozo. Gachagua anasemekana kuunga mkono mrengo wa Gakuya, ingawa mbunge huyo amekanusha ripoti hizo.
Excellency, in your administration, I am on record as a great peacemaker and a man who looks for unity.
Mrengo wa Gakuya unaripotiwa kutaka uchaguzi ufanyike kwa kutumia mfumo wa kawaida, huku kambi ya Sakaja ikitaka mchakato wa kidijitali kuwachagua maafisa wa kaunti. Gakuya alifanya mkutano na baadhi ya wajumbe wa chama hicho huko Naivasha mapema hii leo kabla ya kuhudhuria ibada ya kanisa la Korino huko Nakuru baadaye. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.